Leo tumeugawa mwezi wa 11, namaanisha leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Karibu katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameagiza idara ya uhamiaji kuwasaka na kuwakamata wahamiaji haramu walioko nchini kisha kuwafikisha katika vyombo vya sheria. James Liatui ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Asia Mataona.
Katika kipindi cha mwezi Novemba mwaka jana hadi Oktoba 2016, idara ya uhamiaji kupitia doria na misako imefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu wapatao 23,562 na magari. Ili kuongeza kasi ya ukamataji, waziri wa mambo ya ndani ya nchi anafanya ziara makao makuu ya idara ya uhamiaji na kuagiza idara hiyo kuhakikisha inaweka mkazo katika misako hiyo.
Wekeni mkazo vile vile, na hili liko wazi na wala halina mjadala. Kama mtu hajatimiza matakwa ya kisheria, hana vibali vinavyomruhusu kufanya kazi katika nchi yetu, na wala hana vibali vinavyomruhusu kuishi katika nchi yetu, hilo halina mjadala.
Katika ziara hiyo, Waziri Nchemba amekutana na makamishna na maafisa wa idara hiyo kisha kuwapa angalizo.
Tuwaondoe waliokiuka masharti, lakini tusisaidie mtu anayetaka kutapeli kumuondolea partner ili yeye aweze kutapeli. Tusishirikiane na matapeli, sisi tutekeleze sheria, na katika kutekeleza sheria tusiwalinde watu ambao wamevunja sheria.
Kaimu kamishna utawala wa fedha idara hiyo Abasi Irovya ameeleza kuwa wamefanikiwa kutaifisha magari matano huku akitoa angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri.
Wale ambao ya kesho wanataka kufanya makosa, akijua ana fuso lake la milioni 200, akiwa na mhamiaji haramu hata mmoja tu, fuso linaondoka. Kwa hiyo hili kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, tunashukuru.
Katika ziara hiyo, Waziri Nchemba ametembelea kiwanda kinachotumika kutengeneza nyaraka za uhamiaji pamoja na ujenzi wa nyumba tano za makamishna wa jeshi hilo.
Tangu nimekuwa nikikua idara ya uhamiaji nimekuwa napenda sana uniform zao. Wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam ili tu kujadili namna watakavyowasaidia kukabiliana na changamoto za ukosefu wa mazingira rafiki kwa wanafunzi wa kike wanaopata hedhi wakiwa shuleni. Ruiza Gedius amehudhuria mkutano huo na taarifa yake hii hapa inasomwa na Tamim Adam.
Moja ya vikwazo vinavyokwamisha ndoto za watoto wa kike kutimiza ndoto zao kupata elimu ni mimba za utotoni na kuozeshwa katika umri mdogo. Mbali ya changamoto hiyo, swala la ukosefu wa mazingira rafiki kwa watoto wanaopata hedhi unatajwa kuchangia baadhi ya wanafunzi wa kike kuacha masomo ili kukwepa kunyanyapaliwa. Katika kuelekea wiki ya usafi wa mazingira, wadau wa afya wamekutana na kujadili namna ya kuweza kujenga vyoo vyenye mazingira rafiki kwa watoto wa kike watakapoenda hedhi ili kupunguza wimbi la kukosa masomo.
Katika shule hizo zote hakuna shule ambayo ilikuwa na vifaa maalum au utaratibu maalum wa kushughulikia swala la hedhi salama. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapofika katika swala hilo wanakuwa wanakosa masomo kwa siku chache ili kusudi kujihifadhi.
Changamoto hiyo pia haiwaweki kando watu wenye ulemavu, ambapo mwakilishi kutoka chama cha wasioona anaeleza adha wanazokutana nazo.
Wanawake wenye ulemavu, kutokana na hali zetu mbalimbali, kutokana na ulemavu tulionao aina aina, tunapitia changamoto nyingi sana mbalimbali ambazo zinatokana na mabadiliko ya kibaiolojia.
Je, upi mpango wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika kukabiliana na hali hiyo?
Inapokuwa wakati wa hedhi tunapenda kuwa na hedhi salama. Maana yake ni kwamba tujenge vyoo ambavyo vitakuwa na sehemu ambazo za kutupa zile takataka ambazo zinatokana wakati wa hedhi.
Tunahamasisha kwamba shuleni kuwepo na vyumba maalum ambavyo vitakuwa vinatumiwa na mabinti waliopevuka kubadilisha kadri inavyowezekana.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya usafi wa mazingira mwaka huu ni matumizi ya vyoo bora ni muhimu katika kuwezesha hedhi salama.
Kwa habari hii ya changamoto ya ukosefu wa mazingira rafiki kwa wanafunzi wa kike ambayo wanaanza kupata hedhi wakiwa kwa shuleni, nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News. Kituo cha uwekezaji nchini TIC kimezindua kitengo cha huduma ya mahala pamoja, ambapo kupitia kitengo hicho wawekezaji watapata huduma zote za msingi ili tu kukidhi masharti ya uwekezaji. Dr. Bahem yeye amehudhuria katika uzinduzi huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambapo awali wawekezaji walikuwa wakilazimika kwenda katika ofisi za taasisi nyingine kutafuta nyaraka mbalimbali za kuwezesha kupata vibali vya uwekezaji. Uzinduzi wa kitengo cha huduma za mahala pamoja, yani One Stop Shop Services, umefanyika ili kuwezesha wawekezaji kupata huduma zote za msingi katika kituo hicho cha uwekezaji.
Ni kuimarisha na kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji nchini kwa njia ya kuboresha huduma za kuandalia vile vyeti pamoja na vibali mbalimbali wanavyohitaji.
Charles Mwijage ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Wakati akizindua kituo hicho, akatoa wito kwa wawekezaji wa kizalendo kutumia fursa hiyo badala ya kulalamika kuwa serikali inawapendelea wawekezaji wa kigeni.
Watu wanasema sisi tunawajali watu wa nje. Muwape takwimu za kuonyesha wawekezaji wa Kitanzania ni wa kiasi gani, wamewekeza mitaji kiasi gani. Mimi takwimu zinani.
Kwa upande wake, Godfrey Simbeye ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF amesema kitengo hicho hakitakuwa na tija endapo hakitatumika kwa kasi na ufanisi wa hali ya juu.
Uwekezaji ni mashindano, yani tunashindania resources zile zile. Sasa tunakuwaje na ushindani mzuri, tunakuwaje competitive? Ni vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kile kituo kipo kweli, lakini sasa tuone ile kasi na kasi pamoja na ufanisi.
Baadhi ya idara zinazopatikana katika kitengo hicho kipya ni mamlaka mapato nchini TRA, uhamiaji, idara ya kazi, ardhi, TBS, BRELA, TFDA, NEMC na nyinginezo.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi nchini NACTE limevifuta usajili vyuo 26 vilivyobainika kukiuka masharti ya uendeshaji na kufuta baadhi ya kozi katika vyuo 20 ambavyo vimekuwa vikiendesha kozi zisizotambulika. Sawa, unajua ni hatima ipi ya wanafunzi waliokuwa wakisoma kwenye vyuo hivyo? Mimi ni kuombe ungane na Rachel Chizoza kwa taarifa yake ambayo inasomwa na Saleh Masud.
Baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwapeleka vyuoni watoto wao bila kuangalia hali ya usajili wa vyuo husika, ambapo kwa kuondoa usumbufu huo, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE lilianzisha usajili wa pamoja ili kuondoa changamoto hiyo. Licha ya kuwepo kwa usajili wa pamoja, bado udanganyifu unaendelea kufanyika vyuoni, hali iliyosababisha kufungiwa kwa baadhi ya vyuo 26 na kufutwa kwa baadhi ya kozi katika vyuo 20, kama anavyoelezea mkurugenzi wa usajili na ithibati Twilumba Mponzi.
Kuna vyuo 26 ambavyo vilikuwa vimesajiliwa na kuruhusiwa kuendesha mafunzo, lakini vimekiuka baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa kufanywa, kwa hiyo vimefutiwa usajili.
Mkurugenzi mtendaji ukuzaji mitaala NACTE Emmanuel Mwemezi anaelezea hatima ya wanafunzi hao.
Kwa vile vyuo ambavyo vimetangazwa kwamba vimefungiwa, wale wanafunzi watahamishiwa kwenye vyuo vingine ambavyo vimesajiliwa na vinatambuliwa na baraza.
Kwa upande wake, kaimu katibu mtendaji wa NACTE Dr. Adolf Rutayunga amewaonya wenye vyuo kufuata taratibu na kuwataka wazazi kuwa makini na fani zinazotolewa na vyuo.
Certificate in Business Administration, Certificate in Hotel Management, Certificate in Journalism, Certificate in Airline Management, Certificate in Records Management, Certificate in Tour Guide Operations. Hizo nazo hazina kibali cha baraza.
Licha ya wanafunzi kutafutiwa vyuo vingine na gharama zao kurejeshwa, pia hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wenye vyuo husika ili wafundishe kwa wengine ambao huwapotezea muda wanafunzi.
Baraza la Habari nchini MCT limependekeza kurejeshwa kwa matangazo ya moja kwa moja ya Bunge la Tanzania kwa kuhakikisha kwamba kanuni zinatumika ipasavyo ili tu kudhibiti wabunge wanaofanya vitendo ambavyo si vya kibunge. Ntebashima Edward yeye ameangazia ripoti na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Hii ilikuwa ni mshike mshike, vuta ni kuvute, hoja zikapewa kisogo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vurumai hiyo ni moja ya mambo yanayotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa matangazo ya bunge hilo kutorushwa moja kwa moja.
Siku kadhaa zilizopita, kauli tofauti zikatolewa dhidi ya uamuzi huo, baadhi wakionekana kutoridhishwa na hatua hiyo. Baraza la Habari nchini likajidhatiti tayari kwa kufuatilia athari za uamuzi huo na kisha kuandaa ripoti yenye mapendekezo haya.
Kitu cha kwanza ambacho tuliona ni muhimu tukitolee mapendekezo ni kurejesha, ikiwezekana kwa haraka zaidi, kurejesha matangazo ya moja kwa moja ya Bunge ili wananchi waendelee kufaidi ile haki yao ya katiba ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinawahusu.
Mapendekezo hayo yanakuja baada ya ripoti iliyotolewa na baraza hilo kubaini athari za bunge kutorushwa moja kwa moja.
Kusitishwa kwa matangazo ya moja kwa moja kumeathiri sana uelewa wao wa mambo ambayo yanaendelea bungeni. Hivi sasa wako kwenye kiza, hawajui sana kile ambacho kinaendelea.
Mbali na kutoa ripoti hiyo, baraza hilo limefungua pazia la tuzo za umahiri kwa uandishi wa habari nchini EJAT 2016 na kuongeza vipengele hivi.
Kundi la kwanza au kategoria ya kwanza ni ile ya uandishi wa habari za jinsia, watoto na wazee.
Tunzo za umahiri wa uandishi wa habari nchini EJAT ambazo huandaliwa na Baraza la Habari nchini MCT kwa kushirikiana na washirika wake hutolewa kila mwaka kwa lengo la kuhakikisha tasnia hiyo ya habari inaendelea kuimarika zaidi.
Asante sana Sofia Kesi, na kama ilivyo kawaida rafiki yako mwewe siku zote jicho lake huwa halifumbi, na leo kadhalika ametembea mahali, jicho lake limeangukia wapi? Karibu ungane na jicho la mwewe.
Hivi wahusika, tatizo hili mmeliona au mnajitia upofu? Maana mwewe haamini kama eneo hili lipolipo tu, halina uongozi, halina uangalizi wowote. Mwewe haamini hilo. Sio sawa kabisa, maana lolote lisilopendeza linaweza kutokea hapa na si jingine ila ajali. Mtazamaji, hapa ni Mabibo, mahakama ya Ndizi jijini Dar es Salaam, na hii ndio hali anayoiona mwewe hapo. Hebu angalia na wewe, umeona eh? Hili sio shimo la maji taka, la hasha, ni barabara, tena barabara ambayo wanaitumia wahusika hawa, wafanyabiashara na wapita njia wengine. Wahusika, inukeni mkazibe shimo lile. Hii ni hatari sana, tena ni aibu vile vile kwa jiji hili kuwa na maeneo kama haya. Mulikeni eneo hili, washeni taa zenu mlione. Eneo hili kuna soko kubwa, bila shaka mwewe anafahamu ushuru unalipwa katika soko hilo, na asingependa kujiuliza ushuru huo unakwenda wapi kama mazingira ya soko lenu yako namna hiyo, kama ambavyo mwewe amewaonesha. Sasa basi, msinyosheane vidole wala kutupiana lawama. Shirikianeni, nendeni mkafanyie kazi shimo lile. Wahusika, hali ni mbaya. Kazi ya mwewe ni kuonesha tu, na akishaonesha anakunjua mbawa zake namna hii.
Hilo ni jicho la mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.